Mungu atusaidie. Kwa hivyo tuangalie wahusika, tupitie mtiririko wa hadithi hii na tuanze na kuangalia wahusika. Kwa hivyo kuna Abigail, si ndio? Na pia kuna mhusika mwingine yupi? Natasha. Hawa ni marafiki wawili, si ni sawa? Kisha kuna gavana wa eneo la kina Abigail na kisha kuna mkewe Suluhu ambaye ni Bi Suluhu, anaitwa Bi Suluhu, si ndio? Kuna mfalme Suleimani ametajwa. Kuna mamake Abigail, kuna Bwana Ngoma, kuna Paulo, kuna Timotheo, kuna mama yake Bi Suluhu, kuna wananchi ambao wanapaswa kuwatumikia gavana na watumikie ambaye ni gavana Suluhu. Kuna binti wa chuo kikuu ambaye tumetajiwa, pia kuna hawara mwingine ule ambaye alikuwa amekodishiwa nini, tumetajiwa ukurasa 61. Alikuwa amekodishiwa nyumba, si ndio? Hadithi inaanza kwa mazungumzo ya Abigail na Natasha, wanazungumza na tunaelezwa kuwa babake Abigail na wanuna wake wanamtegemea, yaani dada zake na ndugu zake Abigail wanamtegemea kwa kila kitu, na ndio maana yeye mwenyewe Abigail hatakubali kuacha wanaume, kuwanyonya wanaume, si ndio? Yaani ni pale kuchukua pesa zao. Amesema hivyo ndio kuwanyonya, kwa sababu anasema ulimwengu huu ni wa watu wachache ambao wana nguvu. Kwa hivyo yeye mwenyewe hana nguvu. Ndio maana watu hawa ambao wanaita wenye nguvu hawa ni viongozi, watu kama Suluhu ambao wana pesa, anachukua pesa zao kujifaidi. Kwanza tunaelezwa kuwa Abigail ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo kikuu, si ndio? Na akiwa mwaka wa tatu amejaribu kusaidika, hata akaenda kwa gavana wa eneo lao ambaye ni Suluhu amsaidie, na hakumsaidia awali, si ndio? Na ndio maana tu hapa tunaelezwa kuhusu Natasha ambaye amechukua muda mrefu chuoni, kwa sababu yeye ni fukara, si ndio? Amechukua muda mrefu chuoni. Kisha tunaelezewa yale mazungumzo kati ya Abigail na Natasha siku moja jioni pale chumbani mwao. Tumeelezwa kuwa wamekodi chumba kimoja, na wakati huo walikuwa wanakula nini? Wanapika sima na kitoweo cha nini? Cha dagaa, kwa sababu hicho ni kitoweo cha watu ambao hawajiwezi. Kwa hivyo Abigail anamwambia Natasha kuwa Suluhu ana pesa na magari mengi, si ndio? Anataka kujifaidi. Na anamwelezea kuwa mkewe Suluhu amechakaa sana na amezubaa. Kwa hiyo na yeye anasema, yeye Abigail anamwambia Natasha kuwa yeye ataendelea kumnyonya nani? Suluhu. Yaani ataendelea kuchukua pesa za Suluhu, si ndio? Kwa hivyo naye Natasha anamwambia Abigail atampa suluhu ambayo ni nzuri. Atampa dawa ya usingizi, si ndio? Ndio aweze kuchukua kile kitu chote anataka kufanya kwa nini? Kwa Suluhu. Lakini kumbuka alikuwa anataka kumuua Suluhu. Si alikuwa anataka kumuua Suluhu? Kwa hivyo Suluhu akapatana kama vile kawaida huwa anapatana na Abigail. Na baada ya kupatana tumegundua kuwa pia huwa wanakunywa nini? Vileo, si ndio? Alafu wakaenda wakajipata chumbani ambapo wanajipata katika hali ya kawaida. Ndio tunaelezewa kuwa Suluhu amevaa saa ya nini? Ya dhahabu ambayo ni ya dola ngapi? Pia tukaelezewa kuwa kuna mkoba ambao Abigail amenunuliwa na nani? Na Suluhu. Na alimwambia kuwa siku ile watakosana, kuwa kama hataki penzi lake lenye amrudishie ule mfuko, si ndio? Atajua penzi lao limekwisha. Kwa hivyo akiwa pale chumbani wanaenda Abigail anaenda kutayarisha kinywaji, si ndio? Cha kujiburudisha. Na anakumbuka ile maneno ya Natasha namna ya kutumia ile dawa, si ndio? Anaweka ile dawa anachanganya na kinywaji. Kisha anakwenda sasa tunaelezwa akilini mawazo ya Suluhu, si ndio? Kabla hajanyweshwa kile kileo. Tunaambiwa kwanza anajisuta kuoa mkewe. Pale kumbuka yuko kitandani bado hajaanza kunywa kile kinywaji, si ndio? Kwa hivyo anajisuta kuoa mkewe, yani anajuta. Anataka kumuoa nani? Abigail. Hilo ndio jambo la pili anawaza pale akilini kama amelala pale kwenye kitanda. Pia Suluhu anafikiria jinsi ya kumwangamiza mke wake, si ndio? Aha. Alafu anasema kuwa wana uhusiano, wamekuwa na uhusiano, yeye Suluhu na Abigail wamekuwa na uhusiano zaidi ya mwaka mmoja, na kila wakati Anapata mimba na wanaua kile kijusi, si ndio? Anaavya mimba. Pia anazungumzia hivyo. Kisha tunaona kuwa yule Abigail anaanza kumnywesha nani? Kumnywesha Suluhu kinywaji, si ndio? Alafu anapatwa na nini? Na usingizi, si ndio? Kwa hivyo yeye anaenda kwenye, anaanza kwenda anasema kwanza kabla hata hajamuua nani? Hajamuua Suluhu, kwanza achukue pesa, si ndio? Kwa hivyo anaingia kwenye mfuko ndio achukue pesa ndio afaidike mara mbili. Kuingia kwa mfuko ndio kwanza anafanya nini? Anaona barua, si ndio? Anaifungua kuisoma, anapata kuwa ni barua ya Bi Suluhu kwa mumewe Suluhu. Na haya ndiyo mambo ambayo anaambiwa kwenye barua. Kwanza anamwambia mumewe Bi Suluhu, anamwambia mumewe Suluhu kuwa amejitenga mbali naye, si ndio? Amejitenga mbali naye hata kumliko nani? Mfalme Suleimani, si ndio? Yaani samani amemwambia kuwa amejitenga mbali naye sana, hivi kwamba yeye Suluhu ni kama Mfalme Suleimani, amejiweka kule juu kabisa, si ndio? Kwa sababu ni gavana, hivi kwamba hata amkumbuki mke wake. Anamkumbusha miaka 15 iliyopita. Nini kilitokea miaka 15 iliyopita? Walipoanza ndoa yao, si ndio? Vile walikuwa wanachekwa na watu na marafiki, na pia wanabandika wale majina ya ajabu, si ndio? Na pia wakati huo Suluhu alikuwa anafanya kazi gani? Ya kuuza makaa, si ndio? Alafu kazi hiyo wakati ilifikia mwisho baada ya kupigwa marufuku ule ukataji wa miti wa eneo la Dafrao. Ndio sasa yeye anamuuliza kama amesahau kwa sababu amepata kile cheo cha ubunge alichopata wakati huo, ndio anajitia eneo lile lao la Dafrao. Pia anamueleza kuhusu binti ambaye alimharakishia mambo akakamilisha chuo kikuu mapema, si ndio? Kwa sababu alikuwa na mimba yake. Anamwambia yule binti alimwambia. Pia anajua yule hawara mwingine. Yaani hawara ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye anahusiana na mume wa wenyewe, si ndio? Kwa hivyo anamkumbusha pia kuna yule mwingine ambaye amempangishia nini? Nyumba, si ndio? Amempangishia nyumba. Katika ile barua ile anamweleza Suluhu, anamwambia kuwa yeye hatasema siri zake hata akifa, si ndio? Kwanza ile siri ya kuwa yeye ndiye alimuua mamake nani? Abigail. Kwa sababu mamake Abigail alikuwa anataka kufanya nini? Kuchukua hatua baada ya yeye Suluhu kumpokonya nini? Shamba, si ndio? Kwa hivyo akamuua. Pia hataambia watu kuwa yeye anafuja pesa za wananchi kwa kuwalipa nani? Wasichana wa chuo kikuu akikula uroda nao. Sasa si ni kama nani? Abigail. Pia hatamwambia kuwa eneo hilo pia hakuna maendeleo yoyote, kwa sababu yeye Suluhu anajaribu kumlipa Bwana Ngoma nini? Pesa alizomkopesha wakati wa nini? Wa kampeni. Pia wakizungumza anamwambia kuwa yeye akifa ni kwa sababu yake, kwa sababu ya yale upweke na majozi kutoka kwa mumewe. Na pia nakumbuka yale matamshi ya Paulo wakati alimwandikia nani? Timotheo barua akiwa gerezani, si ndio? Alisema kuwa amevipiga nini? Vita vyema, si ndio? Na taji mbinguni, anamkumbusha. Pia anamwambia kuwa daktari alimwambia ana shida, shida yake ni msongo wa mawazo ndio utamsababishia kifo chake. Yaani ana mawazo mengi kwa sababu ya mumewe na tabia ya mumewe. Na pia Bi Suluhu anamwambia kuwa amkome nani? Abigail. Amkome Abigail kwa sababu hataki yeye Suluhu amwambukize Abigail nani? Ugonjwa, si ndio? Ambao tayari anao. Kwa sababu kumbuka hata hapo awali ukurasa 61 alikuwa amemwambia ameabiri, alikuwa amemwambia Suluhu kuwa tayari yeye anajua ameshaabiri gari, si ndio? Tayari ameshashikwa na ugonjwa. Pia sasa baada ya Abigail kusoma ile barua anajuta, si ndio? Anajuta uhusiano wake na nani? Na Suluhu, si ndio? Na anachukua gari gani? Aina hiyo gari anachukua ni daladala na kurudi chuo kikuu, si ndio? Anaamua sasa wakati anarudi chuo kikuu anasema kuwa muhimu ni yeye kuwajibika na kuendeleza utu. Kwa hivyo anachana na ule uhusiano wake na Suluhu. Na anasema Anasema kuwa muhimu ni kufanya nini? Kuangamiza dhuluma, unyonyaji, udanganyifu, wivu, kinyongo, tamaa, chuki, wizi na kutowajibika. Kwa hivyo ndio maana sasa yeye mwenyewe amejifunza kutokana na ile barua ya mkewe nani? Suluhu Bisuluhu. Hadithi ndiyo hiyo. Nini nimesahau?